Nyamweru Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Qala Shaykh rahimahullah, babu taawun ala albirri wattaqwa.
Naam, faida 42, babu taawun ala albirri wattaqwa, mlango wa ushirikiano kunako haki na uchamungu. Na Allah ametuhusia hivyo katika suratul Maida, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Mungu amesema shirikianeni kunako mambo ya haki, kunako mambo ya ibada na kunako mambo ya uchamungu. Msishirikiani kunako makosa, kunako madhambi, wala msishirikiani kunako mambo ambayo ni ya uadui. Naam,
Hijjatu sabi lahu am liwalidayhi.
hapa kuna swali ndio tutalijibu hilo limoja, alafu darasa letu leo limekwisha kwa dalili ya hadithi. Hijjatu sibi, mtoto mchanga, mtoto ambaye hajabaligh, mzazi wake akienda naye hija na yeye hajabaligh, lakini akawa amemvisha ihram kama ni mtoto wa kiume kadogo vile kakavisha ihram, na amefika miqat katika kutoa kutia nia, akakafunza pia na kenyewe, anasema na kenyewe kanarudia yeye, labbaik allahumma umratan, kama ni umra nimekuitika Mola wangu kwa ajili ya umra. Kama ni hija, labbaik allahumma hajjan, nimekuitika Mola wangu kwa ajili ya hija. Na kenyewe akasema labbaik allahumma hajjan, nimekuitika Mola wangu kadogo. Wakaenda wakahiji nako, wakafanya yote tawafu pale, wakafanya Swafa na Marwa sai pale saba. Istoshi imefikia wakati wa tarehe 8, wameenda kule, wameanzia Mina, wamelala pale. Tarehe 9 ameamka nako kule Arafa. Hata kama wakati fulani kanaweza kuwa mkulala kanafunika na kichwa, kwa kuwa akajui yale ambayo muhrim akishakuwa amevaa ihram hatakiwi kufanya, hata kama katavuka yale, lakini kakatekeleza na kenyewe hija mwanzo mpaka mwisho. Swali linakuja, hiyo hija Mungu anakapa thawabu au thawabu zinaenda kwa mzazi wake aliyokapeleka hija? Sitaki fatwa hapa, acheni tusome, tutapata majibu, maana naziona akili zenu kwenye zinakwenda. Hii tumepitia kwenye hija, na ndio vile vile turudie kwenye sala. Kuna wazazi akija msikitini anachukua mtoto wake anakuja naye msikitini, yeye anasali lakini anasali, lakini kako na uzu kametawaza. Au kuna wakati mzazi kwa nyumbani wewe mwende msikitini, unakuja kusali, Abu Jabale, ile sala wamesali swawabu ni za wale watoto au zitapata wazazi? Tutapata majibu hapo. Naam.
An Ibn Abbas radhiyallahu
Sahaba Mtume Muhammad Abdullah ibn Abbas, Allah amridhie na babake, anasema nini?
anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laqiya rakban birrawha rakban
Lakia rukaban. Naam.
laqiya rukaban birrawha'i
Naam. Naam, Mtume wetu Muhammad sallam alikutana na kundi la watu ambao wengine walikuwa wako kwenye punda, kwenye ngamia na nini, wanakwenda wakati wa hija. Hii ilitokea kwenye hijjatul wada, ile hija yake moja mwaka wa 10. Mtume alitoka Madina anaenda kuhiji akiwa na maswahaba 80,000. Riwaya nyingine inasema walikuwa ni 100,000. Lakini baada ya kuwa Maka na Madina ni mbali, walikuwa wanatembea kati ya siku 9 mpaka siku 11. Kwa hiyo na wengine vijijini mle anapopita mtume, mtume anaenda hija na wenyewe wanatia nia, wanashirikiana. Akajikuta mtume kwenye hija yake waliojaliwa kuhiji ni 124,000. Kila mtu anataka achukue mafunzo kwa mtume. Kwa hiyo njiani anakutana na hao wasafiri na wenyewe wanakwenda kwenye hija. Alipokutana nao, hii eneo inaitwa Ar-Rauha, ni sehemu. Faqal naam.
faqal man alqawm
Na mtume akamwambia nyinyi kina nani? Maana nawaona nyinyi kina nani? Wakajibu wasemaje?
qalu almuslimuna
Akasema ni Waislamu, sisi Waislamu. Maana kwa lugha nyingine wenzako. Kwa sababu watu wa njiani hawezi kuwajua. Ni Waislamu, tayib, haya. Basi, naam.
faqalu man anta
Na wao wakamuuliza, wewe umetuuliza wewe nani sasa? Na hiyo inajuzu. Wakati fulani anaweza kuuliza watu, mwe kina nani mnajibu? Sio vibaya kuuliza bwana. Na mzee na wewe ni nani sasa? Usilete mambo yako na ujuaji kwamba kwani hamnijui? Wewe umeshaulizwa jibu swali.
Wa amma saila, ukishaulizwa wewe jibu tu. Maana kuna wengine kama unijui mimi wewe nani? Hata mtume hapa kaulizwa na wewe ni nani? Wa huwa rasul, wakati yeye ndo mtume. Lakini akajibu aje?
Qala Rasulullah.
Mimi ni mtume wa Mungu. Hakuna mirefu. Naam. Baada ya kujibu tu hivyo, mimi ni mtume wa Mungu, katika lile kundi mama mmoja akaona hapa hapa naipata faida, akafanya nini?
Farafa'at imra'atun sabiyyan
Naam, mama mmoja akachukua katoto kake kadogo tu akakainua hivi kwenye mkono, kisha akamwita ya Rasulullah, ewe mtume wa Mungu. Naam, alihadha hajjun, mara tunakufuata kwenda hija, aka na kenyewe katapata sawabu za hija. Akajibu nini?
qala na'am wa laki ajrun.
Naam, mtume akasema ndio, katapata sawabu, ndio hija yake itaandikwa, atapata thawabu, walaki ajrun, na wewe utapata ujira pia. Wewe ndio umekaleta kana sawabu kakisali, na baba yake aliyokatuma msikitini anazipata, na kakija kenyewe bila kutumwa na baba wala mama, ni za kwake tu, baba hayumo. Faida kubwa eh? Akili zenu naziona pengine zinakwenda, ili nisije nikaulizwe hilo swali. Shekhe, kuna hadithi tulisoma ya Aisha, rufi alkalamu ni thalath, bwana naona mnatekenyeka huko kwamba watu wa aina tatu kalamu ya malaika haiandiki. Si mnaijua ile hadithi, wa aniswibi hata yufiq, mtoto mdogo mpaka abaligh, eh? Wa anil majnun hata yaqil, mwehu mpaka akili ziwe timamu. Wa anin naimi hata yastaiqidha, na aliyelala mpaka afanye nini? Nadhani hadithi inajulikana. Ndio faida ya kusoma sasa ile kipengele cha mtoto mdogo mpaka abaligh. Alijibu Mtume kwenye hadithi nyingine, na wakakazia maswahaba pia walipokea kwa Mtume, inazungumzia kunako madhambi, sio kunako thawabu. Kunako madhambi, mtoto mdogo haandikiwi dhambi hata akifanya madhambi, ndio malengo mpaka abaligh. Lakini kunako thawabu, akitenda mema anaandikiwa thawabu, na dalili ni hiyo hadithi. Kamehiji kanapata thawabu za hija. Kaka nyinyi sasa wewe na ujuaji wako maana wewe mnamkokota kwenye safa, toka wewe una dhambi, si mnakutoaga huko, na kangine unampiga na kozi kabisa, wewe ndio unapata dhambi. Kakisali kanazo shekhe, uhakika tu wewe tunajua kwamba tukama kalichukua udhu na kasali kanageukia kibla, basi sala yake ile. Soma faida alafu tufunge kitabu.
Qala Shaykh Ibn Taymiyyah rahimahullah,
Naam, soma maneno yangu. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema nini?
min fawaid hadha alhadith
Aha, katika faida mwa hii hadithi anasema ana kwamba kwa hakika mtoto mdogo ambaye haja baligh, idha hajja, pindi ambapo anakwenda kuhiji, ha?
anna as-sabiya idha hajja lahu waliyihi falahu ajrun
Naam, akienda kuhiji na mzazi wake, ule mtoto anapata ujira. Walhaju yakunu,
walhajju yakunu lisabi la lilwali.
naam, na ile hija inakuwa ni yule mtoto, sio ya msimamizi wake. Na Sheikh anasema wakad ishtahara inda ammati nnas, watu wengi katika fahamu zao walikuwa wanasema kwamba anna sabia yakunu hajjahu liwalidayhi, yale tulielewa kwa zamani kwamba mtoto akitenda mema thawabu zinaenda kwa nani? Kwa wazazi. Sio Afrika tuna kule Warabuni walikuwa wanasema hivyo. Sheikh anasema ilikuwa ni hivyo, watu wengi wanasema akihiji mtoto mdogo ile hija na thawabu zake zinaenda kwa wazazi wake wawili, hakuna dhaifu. Wanasema wa hadha la aslun laha, hiyo haina dalili katika dini kwamba thawabu zinaenda kwa wazazi, la, lakini bal haju sibiyun lahu, lakini dalili ni hii kwamba akihiji mtoto mdogo hiyo hija ni ya kwake, likauli nabii sallallahu alaihi, baada ya mtume kujibu swali la mwanamke, alihadha hajjun qala nam walaki ajrun, alipomjibia yule mama kwamba ndiyo hija yake imo na wewe unapata ujira. Naam,
Falhajju lahu walyalam anna as-sabi bal kullu man duna al-bulugh
naam, naam, naam. Sheikh anasema asabii, mtoto mdogo, bal yoyote katika watoto ambaye hajabale, yuktabu.
yuktab lahu al-ajru wala yuktab alayhi wizrun.
Rudia tena hiyo frase.
Yuktabu lahu, Sheikh anasema mtoto mdogo yote mwenye hajabaligh, yuktabu lahu al-ajru, anaandikiwa thawabu anapotenda mema, wala yuktabu alayhi,
Yuktab lahu al-ajr wala yuktab alayhi wizr.
na haandikiwi madhambi anapotenda makosa. Na ndio malengo ya ile hadithi ile, kakifanya makosa hakana dhambi, lakini kakitenda mema kanapata nini? Thawabu. Kwa hiyo wale watoto zetu, wale wadogo zetu, wasukumeni waje wasali, tulipigize thawabu. Na ndio maana wengine tunamshukuru Allah, wala anuzaki anfusana, hatujitakasi. Watoto wetu wengi sana katika mayatima wako hapo nyuma yenu hapo. Huwa tunabusukuma, hata kama mnakuja mmekunja sura hamtaki, mtaenda tu, na kama hamkwenda kule tutagumkiana, kwa sababu tuliyagundua haya. Allah tujalie na sisi miongoni mwa kupata hizo thawabu. Naam, ili uje tu hapo na wenyewe busali, bukae hapo mnasikiliza, muelewe, hamuelewi, na sisi tulimbikize thawabu, maana ni katika njia ya kufanya nini? Ya kuchuma. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watafanikisha duniani na akhera inshallah. Naam, hadithi yetu imekwisha na niyo hiyo moja, tuishie hapo, tutoe azana alafu.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.